Nataka kukufanyia surprise. Surprise naenda kufanyia leo, ninaenda kukuonesha kuku wawili ambaye ni Sindi na Kendi. Hawa kuku wamezalishwa kutoka shambani kwetu. Yaani huwezi ukawapata sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa hapa. Na ni kuku hawa tumewazalisha kwa ajili ya mayai. Kwa hiyo hebu waangalie, huyu anaitwa Sindi na huyu anaitwa Kendi. Hebu muangalie kuku huyu alivyo. Kuku huyu na huyu wana tofauti kidogo katika maumbo, japo mara ya kwanza walipokuwa vifaranga, Sindi alikuwa ni mdogo kuliko Kendi, lakini Sindi ameonyesha juhudi zaidi katika ulaji kiasi kwamba ameweza kumzidi Kendi kidogo. Nafikiri unawaona. Rangi hizi unavyoziona sio kama za kuroila na wala sio kama za Saso, ni rangi za upekee kabisa, na hizi unazipata katika kuku wa kienyeji. Lengo hapa ni kuzalisha kienyeji walioboreshwa ambao watakuwa ni wazuri kwa nyama na mayai, lakini hawa ni kwa ajili ya mayai peke yake. Nafikiri unaona, na nimeamua kukusurprise na hichi kitu. Siku nyingine tena nitakuonesha tumefikia katika hatua gani kati ya Sindi pamoja na Kendi. Hawa kuku sijui kuhusu utamu, lakini walichonifurahisha ni ukuaji wao. Ukiwaangalia hawa hivi unaweza kubashiri wana umri gani? Hebu waangalie. Huyu ni Sindi na huyu ni Kendi. Waangalie. Unaona vizuri? Ni surprise ya hali ya juu. Hawa kuku bana, wiki hii wako wiki ya 7. Ona walivyokuwa. Wana mwezi mmoja na wiki 3. Kinachonifurahisha, yani weusi wa Sindi wa kichwani umeenda kupatikana kwa Kendi kwenye shingo. Na kitu kingine ambacho kinanifurahisha kama nilivyokuambia, hawa kuku weusi wa Sindi umeenda kuwa madoa madoa ya Kendi, na madoa madoa ya Kendi yameenda kuwa weusi wa Sindi. Alafu kitu kingine kinachonifurahisha, Sindi yeye ana mdomo mweusi wakati Kendi ana mdomo mweupe, ila sifa zao wote wana miguu meusi, japo ya Sindi ni meusi kidogo kuliko ya Kendi. Hawa ukiwaangalia wana umri wa wiki 7, kwa maana kwamba ni mwezi mmoja na wiki 3, lakini tazama walivyokuwa vizuri. Kwa hiyo ninafurahi kwa maana kwamba wameweza kutimiza kile ninachokitaka, kwamba wakue haraka na waweze kuwahi kutaga. Nipo naendelea kuchukua rekodi zao, wakianza kutaga tutajua wameanza kutaga wakiwa na umri gani, lakini kwa maendeleo wanayonionyesha hawa ni kuku ambao watawahi kutaga. Natamani sana waanze kuwahi kutaga kama layers ambao wanataga wakiwa na wiki 18, lakini hawa wana wiki 7 tu. Tazama walivyo. Nitafurahi sana siku nikiona yai lao la kwanza. Na tumetengeneza hawa kuku kwa maana kwamba tunataka tupate kuku ambao watataga mayai kama ya kienyeji, kwa maana kwamba kuanzia weupe wa gamba pamoja na unjano wa yai. Pia wawe watagaji wazuri. Yaani wawe ni kuku wa kienyeji wanaolalia, lakini ni watagaji wazuri. Na kitu kinachonifurahisha pia kuhusiana na Sindi pamoja na Kendi, Sindi ana macho meusi, nafikiri unayaona. Lakini Kendi ye macho yake sio meusi, nafikiri unayaona. Halo, hawa kuku ninawapenda kweli, na wenyewe wamenizoea. Yaani ni kuku ambao tumezoeana, ni kama vile marafiki zangu. Ninawapenda sana, ninampenda Sindi na nampenda Kendi. Kwa hiyo leo ndo surprise ambayo nimekuletea kutoka shambani kwetu Kuku Village. Kitu kingine cha kumalizia, halo, wanavutia. Ukijaribu kuwahisi hawa kuku, kila mmoja atakuwa ameshavuka nusu kilo. Kila mmoja ni wazito. Kwa mfano hapa nimewashika, yani nimeanza kuhisi kuchoka. Kwa muda mfupi tu niliweza kuwashika. Kwa hiyo ni kuku ambao wanaongezeka uzito kadri Ya wanavyozidi kula, kwa maana kwamba ni kuku ambao naona kama wana shukurani. Watakavyoendelea kukua nitakuonesha tena surprise jinsi watakavyokuwa wakubwa, na kama nilivyokuambia wakianza kutaga pia nitakuonesha, nitakwambia. Kwa hiyo habari iliyopo Kuku Village ni kuhusu Sindi pamoja na Kendi. Hebu watazame vizuri. Hakika wanavutia. Kwa hiyo kama una maoni, ushauri au swali lolote lile kuhusiana na habari ya Sindi na Kendi, tafadhali hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Pia usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani Kuku Village ni zaidi ya shule, pia Kuku Village ni kisima cha maarifa.